Wewe never, wewe hata kutusi hawezi. Unajua hata wewe, wacha nikwambie, Bigi alikupenda ile naturally, but the circle ndo inamcontrol to an extent mpaka anachanganyikiwa. Unaona, hata mimi niko nasemaje, Kemi uko na shida na Pesh, ungekaa kando, si Pesh amekuja eh. Mwacheni Bigi na Pesh wake wazunguke. Pesh hakumaliza hata wiki moja, akimaliza wiki unarudi kama kawaida, but unaona walikuwa nabishana naye Pesh mpaka nini, Kemi kupanda juu ya kitanda wakiwa na Bigi, akajiita mpaka sugar mami wa Bigi, mpaka akisema yeye yuko. So why was she doing like that? Na anajua hana relationship yote na Bigi.
Alafu Mwakio, hata Bigi anafanya vitu mbaya mbaya kwa life, kila mtu anaona. Hata ukirudi huko nasikia ni kama wewe sio mwanamke wa uko na akili. Mimi sijui, but vitu anafanya.
Yule kurudiana naye mami, utashikwa na pressure,
Ah, yule ataniua. Yule anaweza fanya unajua hata afadhali, by the way, hata afadhali hata mtu akuabuse, akupigia ngumi ya mkundu back
atakuua. Afadhali afanye kwa siri kuliko kwa kamera.
ile Hata afadhali mtu kwanza akuabuse physically, akupiga na mwiko mpu, ujue umeelewa mwiko hapa, kuliko mtu akuabuse emotionally. Inakuanga kabisa mpaka ukisimama hivi unasikia ai, kweli mimi ni mwanamke.
Hakuna cha kupigwa. Mimi kenye nasema ni kwamba baby girl afanye
I'm just saying, giving example. Kupigwa nayo hapana.
because yeah, kisiri because unajua anafanyanga vitu vyake hadharani. So wewe uko German mbali hata hapa, unajua kama mngekuwa mko nyote pale, unamkutana mwanamke, mnaenda pale, unamvuruga yeye mwenyewe huyo Bigi. Lakini sasa wewe uko mbali, alafu unaona kitu kama hiyo, alafu unaita huyo mtu ni chali yako, si utaumia? Si utaumia?
Utaumia. Alafu utaanza kung'ang'ania. Imagine sasa tunang'ang'ania. Tunaanza kung'ang'ania kama watu hawana akili. Eh, unafanya nini hapo?
Eh.
Huyo ni wangu. Ai, hiyo ni kama tukiwa 16 years, huko 18 years, 20 tukigrow.
Kwanza hiyo mambo ya kupigania wanaume saizi sisi wanawake tunafaa tuchanuki, tuache ujinga.
Inafanyanga mtu akae mjinga.
Yeah.
Eh? Na pia kitu kingine nimechoka nayo ni sijui niseme ama niache. Wacha tu.
Sema tu wajue, nitamshughulikia huyu.
Hii kukaa hii na huyu baby mama wake, huyu baby mama wake pia anakaa desperate. Maybe tunakuja hapo kwa tutaanza kurushiana maneno, unaona? Yani tunakaa wajinga wawili wenye hawana akili. Yani uko na akili yako lakini unasikia ni kama huna akili.
Sasa Pesha, acha nikwambie, njoo nikuibie siri.
So
Njoo, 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 njoo. Unajua yule baby mama lazima abembelezwe because saizi boy
We
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You just have to call yourself ka meeting kadogo.
Yeah, Pesh.
Ah, no, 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 manze. Like I don't hate Big, but man,
Hizi siku kidogo uliita mkutano.
Yeah, nilichukua mpaka off manze 3 days. Nikajiuliza, ai, is it even worth it? Alafu alini humiliate kwa public, unaona? So I feel pia jana alikuwa anataka kunitumia nicharase kina Kemi.
Yeah.
Unaona, mi si mjinga Mwakio. Na watu wengi kama ningesikiza watu, watu wengi walioniambia one block tuende kule, hata Raf Muli, one block tuende kule tukacheke, tucheke nini?
Ah, usicharaze mtu.
Tucheke nini? What is there to laugh? Nianze kucharaza Kemi.
At the end of the day nyinyi wanawake ndo mtakuwa wajinga.
Alafu kwa nini nisahau jana yake ilikuwa mimi ndio nacharazwa, nikiamba mimi ndio nimewakusanisha yeye na Kemi. How can I forget so fast? I don't forget. So niliona it's the same same script. Na hata nikiingia kwa hiyo live yake nicharaze Kemi, Mwakio itafika hata 5 days atakuwa ananitukana tena. It will never stop. Itakuwa circle, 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 circle. So nime make my final decision. I've made the final decision. I don't want any relationship na Big Daddy, but I am cool with him. I'm not unblocking him kwa WhatsApp, but tutakuwa tuna meet hapa kwa TikTok. Period. You want ice cream so early in the morning? It's your ice cream.
Yeah, nimekuunderstand.
Okay, Fatsu, yeah, so iko hivyo. So
Yeah, by the way hiyo ni decision. Hata mimi kama Mwakio siwezi kukubalisha urudiane na mtu mwenye ambaye by the way Pesh ungekuwa chizi. Uliteta mpaka ukawa mahali umefika mahali umeshindwa kubreathe. Ngoja aangalie mtoto.
Guys, alafu nyinyi wenye mnasema mambo ya mtoto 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 wa Bigi, wacheni niwaibie siri, njooni. Unajua shida ni kwamba Bigi amekuwa hajaenda kuona mtoto, so kila time alikuwa anampigia mtoto anamwambia anaenda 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 anaenda. So mama alipopiga simu akaambiwa na mtoto baba hajaenda, Aliwatch ndo ametunga story yake kwa mtoto ako AR na ndo amemwambia Jamie aseme hivyo. But kama mlisikia kabla Jamie hakujua kama iko live, alimuuliza ati mtoto yuko waje, akamwambia yuko poa, we njoo, we njoo. Wanataka tu Big aende huko. So guys, wacheni kukasirika, kupiga nduru, oh sijui mtoto this, mtoto that. Pia nyi tumieni akili sometimes. Ni attention tu ya huyo mama, si mnamjua magoma moto. Ah, ni ile tu wanataka tu Bigi aende, so ni kitu wamepanga. Unajua sometimes hata unajua mimi hata ndo maana nilikuwa siharakishi eti enda toka nikaangalia mtoto. Mimi napenda watoto pia, lakini nilikuwa najua kenye anafanya. Kwani nyinyi hamkusikia saa zile Bigi amempigia Jamie simu akamwambia njoo nawe, hakuna kitu. Ah, ni nanyi bwana. Hii TikTok si mimi sijalala. Sijafunga macho hivi lakini niko sharp. Wewe umelala umeamka. You must be sharper. Mimi niko sharp, wewe unafaa uko sharper. Sharp, sharper, sharpest. Unafaa uko sharpest. Na wale watu hamjalala kama mimi unafaa uko sharp. Sometimes mkuwe mnafikiria. Huo ni aliwacha aliandika ji paragraph. Ah, huyo naye yuataka kuingia mzima mzima. Sasa hii unajua shida ni kwamba wamemuona Big anaongea na Pesh. Na as much as Big alikosea Pesh, Big ako na weakest point kwa Pesh. Kuna ka weakling, ka weak kinaitwaje? Weakness kidogo kwa Pesh, si hata kidogo, iko kwa Pesh. So unaona wamemuona ndio amefura. Amepiga huko, mwambie atoke hapo, mwambie aende angalie mtoto. Ndio maana mimi hata sikuwa na hiyo haraka kumharakisha. Alafu Big uchukuliwaga hivyo hivyo kama gari ya miraa. Saizi ameachana na Pesh, next ni wengine wanamchukua Nduki, na bado wengine watamchukua Nduki, na bado utasikia Damaris amemchukua Nduki, bado mwingine. 'Cause shida yake ni kwamba anategemea ngao wanawake sana. So it is high time naye Big aanze kukua independent. Period.
Nimeomba mara nyingi hizi kuchukua vitu za watu free free things comes with a lot of disrespect, mpaka ukuwe wewe mwenyewe unajisema juu mtu akupatia free thing maana hata huwezi kubreathe, ujui umwabudu, ujui ufanye nini, ujui uongee, ujui usiongee. So Biggie, I feel like alikuwa confused, hakukuwa anajua asimame wapi, unaona?
Hata sasa hii Pesh tunavyoongea utamwona akifika huko ni mapombe tu ndo anaenda kukunywa huko, ndo anaenda kuvent sasa na kutukana.
Mapombe na kutukana. Hata maybe atakuwa hata huwezi jua atakuwa ananitukana, but mimi sina time ya kufungua live nimtukane ama nini.
Ah, wewe hawezi, wewe never, wewe hata kutusi hawezi. Unajua hata wewe, wacha nikwambie, Big alikupenda ile naturally, but the circle ndo inamcontrol to an extent mpaka anachanganyikiwa. Unaona hata mimi niko nasemaje, Kemi uko na shida na Pesh, ungekaa kando, si Pesh amekuja eh. Mwacheni Big na Pesh wake wazunguke. Pesh hakumaliza hata wiki moja, akimaliza wiki unarudi kama kawaida, but unaona walikuwa nabishana naye Pesh mpaka nini, Kemi kupanda juu ya kitanda wakiwa na Bigi, akajiita mpaka sugar mami wa Bigi, mpaka akisema yeye yuko. So why was she doing like that? Na anajua hana relationship yote na Bigi.
Alafu Mwakio, hata Biggie anafanya vitu mbaya mbaya kwa live, kila mtu anaona. Hata ukirudi huko nasikia ni kama wewe sio mwanamke wa uko na akili. Mimi sijui, but vitu anafanya.
Yule kurudiana naye mami, utashikwa na pressure,
Ah, yule ataniua. Yule anaweza fanya unajua hata afadhali, by the way, hata afadhali hata mtu akuabuse, akupigia ngumi ya mkundu
atakuua. Afadhali afanye kwa siri kuliko kwa kamera.
ile hata afadhali mtu kwanza akuabuse physically, akupiga na mwiko mpu, ujue umeelewa mwiko hapa, kuliko mtu akuabuse emotionally. Inakuanga kabisa mpaka ukisimama hivi unasikia ai, kweli mimi ni mwanamke.
Hakuna cha kupigwa. Mimi kenye nasema ni kwamba baby girl afanye
I'm just saying, giving example. Kupigwa nayo hapana.
because yeah, kisiri because unajua anafanyanga vitu vyake hadharani. So wewe uko German mbali, hata hapa unajua kama mngekuwa mko nyote pale, unamkutana mwanamke mnaenda pale unamvuruga yeye mwenyewe huyo Bigi. Lakini sasa wewe uko mbali, alafu unaona kitu kama hiyo, alafu unaita huyo mtu ni chali yako, si utaumia? Si utaumia?
Utaumia. Alafu utaanza kung'ang'ania. Imagine sasa tunang'ang'ania.
Tunaanza kung'ang'ania kama watu hawana akili. Eh, unafanya nini hapo? Huyo ni wangu. Ai, hiyo ni kama tukiwa 16 years, huko 18 years, 20 tukigrow.
Kwanza hiyo mambo ya kupigania wanaume saizi sisi wanawake tunafaa tuchanuki. Tuache ujinga.
Inafanyanga mtu akae mjinga.
Yeah.
Eh? Na pia kitu kingine nimechoka nayo ni sijui niseme ama niache. Wacha tu.
Sema tu wajue, nitampigishia huyo.
Hii kukaa hii na huyu baby mama wake, huyu baby mama wake pia anakaa desperate. Maybe tunakuja hapo kwa tutaanza kurushiana maneno, unaona, yani tunakaa wajinga wawili wenye hawana akili. Yani uko na akili yako lakini unasikia ni kama huna akili.
Sasa Pesh, acha nikwambie, njoo nikuibie siri.
So
Njoo, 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 njoo. Unajua yule baby mama, yule baby mama lazima abembelezwe because saizi boyfriend yenu hana chitu.
We?
Na yule baby mama kwa sababu ako very desperate ya kubokwa. Baby mama sasa inafaa anunue kiti.
Lakini sisi vitu unaona tu unatumika kama si mtu anaona anga like si unaona tu like sipendwi, hata unaambiwa sitakwi, unaambiwa mimi sikutaki.
Ndio maana
Lakini kwani kai mimi uniambie once unitaki, ukiniambia once kwanza unitaki ni basi.
lakini huyu mama unajua amemshinda Bigi na miaka mingapi? Ule mama ako mimi
Hiyo the word unitaki hutaniona tena. Unaniambia unitaki na niko tu hapo.
njoo nikwambie. Njoo. Ule mama unajua amefika 60. Ame age vizuri, si mzee, ako na 60.
Eh, anakaa poa by the way.
Ameshinda Bigi na 30. Eh, ameshinda Bigi na 30. Ni nani atafanya?
Alitoa mzee hata juzi. Imagine huyo ukiniita mzee na kuondokea. Ngai, niko na hasira mbaya.
Ule hata si mzee, ni ajuza. Ule ni ajuza. Ule ni ajuza. Ajuza amekipita.
Usifanye piga kunywa pombe atutukane vibaya saa hizi, unajua mimi saa hizi.
Aezi. Ai, akitutukana tunanyamaza chi, hatumjibu. Atajipata anatukana peke yake.
Eh, we sina hiyo nguvu kabisa. But unajua kitu ilifanya nifanye make decision Mwakio, nilisema imagine nime call off job 3 days, alafu ukicall off mpaka uende hosi upeane nini, na venye nilicall daktari wangu hata ako holiday, so hizo 3 days ikakuwa ni ile 3 days unakaa home but itakuwa minus, unaona.
Hatumjibu.
Sasa nikasema is it even worth it? Imagine nilikaa kwa live nimebweka hey, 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 mpaka mazi hata sikukunywa maji the whole night.
Unajua nilikuwa na kuzoom mpaka ulifika mahali ulishindwa. Lakini unajua kwa nini nini iliisha pumzi? Ulikuwa na hasira. Mimi nilikuwa understand, ndio maana hata sikukuingililia cause mtu akipenda mtu alafu anamdisrespect.
Na unajua ukiwa na hiyo hasira wao yeye huwa anafurahia people like him ukireact hivyo.
Alikuwa anafurahia lakini baadaye ilikuja ikamuuma.
Yeah, that is
Aliniambia basi, acha nikwambie, alikuwa akiniambia nimkutafute.
ana regret.
Mimi nikamwambia sina namba yako.
Ah, ametuma watu wengi sana wanireach.
Alikuwa ananiambia nimtafute.
Watu wengi walikuwa wametuma.
Eh,
Ukifika kwangu ukiniambia unatafutwa, na kwambia nitakulima block ya mkundu ama uende. Hata ameambia watu wengi wani add kwa hizo ma three way call. Nilikataa, nikasema I want nilidecide mwenyewe by the way, kama ningekuwa watu wananidecide mimi, watu wananiambia Pesh unblock Biggie, rudiana na yeye.
au wewe ungekuwa usharudi yani.
Watu wengi. Nikasema nyinyi hamtakii mazuri. Guys, nimepewa ni need ya kuverify.
Guys, kuna wanaume wako na hiyo tabia, lakini at the end of the day Pesh alipenda Bigi na Bigi amependa Pesh.
Nikasema
Saizi Pesh Bigi ndo ana realize like amekulose.
Makini nilikuwa hata naweza enda America every month I can travel. Like I was ready to go even America every month because for real I'm not planning to live in this country forever. One day I will move from this, but no, but not now, not tomorrow, not next year. I need time because my kids are still small, they need to grow. Na pia hata sitaki, sifikiri kama nitawabeba huko, unaona?
Yeah.
Because kule nayo pia ni ku expensive, mambo na my insurance, vitu kama hizo. But for real I'm not living in this country forever. Niko na hiyo mentality ya ku move from this. Na nilikuwa hata niende after every month. Mimi nakuanga na like 7 days every month. So nilikuwa anajua Kenya ame lose. Ndio maana unaona amekuwa, but no, I think I have to let him go.
Yeah. Hata unaona hizo vitu zote kwenda kuchukua air kama that is your decision. Unajua mimi nimesema follow your heart, asikwambie mtu. Unajua mimi nikikwambia kitu ama mtu akwambie kitu bado utarudia ama utaamua uache. Kwa mfano mimi nikwambie rudiana na Big na umeamua kumwacha ni wewe. Unaona? So the only thing ninaweza kukwambia ni kwamba he's a nice guy.
Roho itaki. Roho ina Mwakio, roho imekataa. Roho imekataa. The first time tulikosana na Biggie tulirudiana, roho ilikubali. Ilikubali by the way. Second time ilikubali. Third time ikekubali. Hii time alienda under under and maze it was bad. Like it was
Alafu sasa wacha nikufungue macho.
Kuna macho nataka nikufungue, kuna mahali umefungika macho. Can I tell you something? Mimi Steve Nice sina issue naye, ni best yangu, but Steve Nice aliescalate hizi mambo. If ume decide kukuwa na Big as a friend, pia Steve Nice mfanye friend but not deeper one, because I remember very well.
Ah, hata hao watu sina time yao Mwakio. Hao watu ni friend tukutana hapa TikTok.
Yeah.
Mimi hata siongeangi vitu za private huko, sina time.
Yeye ndo alifanya kwanza Bigi akaropokwa hiyo yote and then alipofikisha Bigi kilele ndo akamgeukia. Yeah. So hiyo macho ni
Hata alinipigia simu Steve Nice kuongea like 40 minutes, akaniambia, "Hati Big aliandika nini? Eh, kuliendaje? Ukweli?
urongo.
Mimi nililala." Nikamwambia kulilipuka. Na alikuwa hata amelala hapo kwa hiyo nyumba ya Biggie. So, but anyway, I don't call those people. Maybe tu hapa kwa TikTok kumeet hivi kusalimiana. Ile friendship tu ya hapa. Mimi sipigiangi watu private hata kuongea sana.
Yeah, aligaslight vibaya sana na sikuwa napenda vile alikuwa na gaslight Biggie because unajua kwa nini nakwambia hivyo Pesh, me I was there, nilikuwa hapo tume co-host, so I was like huyu nani Steve mbona ako hivyo na anasema Pesh ni best yake, na unajua Biggie alikuwa mlevi, alafu anaona mtu anamgaslight, hey, hey, hey.
But anyway,
Sasa saa hizi ndo amekuja kurealize Steve alimgaslight kwa yote hayo, hata anasema pia amekuwa amechangia kwa nyinyi kukosana, lakini alikuwa mjinga.
kama unapenda mtu na mnacharazana, kama unapenda mtu na mnacharazana, kwa nini ushindie anaongea private part? Sijui mkundu kuma kinembe inakaaje, sijui kuma inakaaje. Mbona mimi sikukuwa na describe venye mboro zake zinakaa? Like si unaweza charaza mtu na vitu zingine, alikuwa amefocus hapo. He, na nilikuwa na wewe kwa sababu you have to listen the words carefully. Sometimes people means what they are saying. Nilifanya hivi juu ya revenge, nilikuwa na kurevenge. Sasa nikasema hata nikirudisha pale kwa yule mtu tena, ati sasa nimerudi hata niko na yeye kwa nyumba, nikaanza kusema namuona kama stranger. Maana hata nikiko na yeye kwa hizi kwa nyumba, nitakuwa na ile trust issue juu sijui maybe hata naweza nitia mtu anipige ngumi anifanye hizo vitu. Ndio nilisema trust yangu na yeye, ndio maana nakwambia nikisema namrudia nitakuwa namdanganya, like I will be lying completely.
Yeah, nimekuunderstand.
Ati tunarudia Yeah, trust yangu imeisha.
Hata mimi I will never
I think alienda overboard. Mbona watu wanasema tumelipwa? Kulipwa kufanya nini?
Nimelipwa nini tena? Kwa nini nilipwe?
Wanasema tumelipwa na Biggie uniconvince.
Ninakuconvince Pesh mahali urudiane. Si hata mimi nasema I will never hata wish for my sister akuwe na mtu kama Biggie.
Ah ah.
Haina nyi kila kitu. Wajua siku hizi watu wanasema ati mimi nimekuwa taxi collect.
Kila kitu ni kulipwa hapa TikTok. Baadhi kule kwa Samiri nayo lilipwa ama? Kule kwa Samiri kama ndio umepokea mshahara juu. Na kwa Gilo, sijui kwa Gilo pia ni kama ulilipwa. Juu ulikimbia kimbia ulienda both sides na ukaplay vizuri. Pale napo ulilipwa, I swear to the living God.
Lakini nililipo, lakini unaona mimi
Hapa hata mtu alipo, Mwakio, hapa hata mtu alipo kuniconvince. Mimi I don't mimi by the way mimi na making decision kivyangu. Mimi sipendi mtu akinimakia decision.
ah ah Pesh, no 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 no.
Hata nisema niko hivyo. Niko hivyo mimi.
Unaona hii situation yako na Biggie. Hii situation yako na Biggie siwezi kukuforce, hata mimi siwezi force Gilo ati achana na Samir kama jamua. Na siwezi force Gilo nimwambie rudiana na Samir kama jamua. Mimi am just thank you so much. Thank you governor. Mimi niko hapa.
Alafu pia Mwakio, wacha nikwambie kitu kimoja.
Nisikizeni vizuri.
Biggie kuna venye anajifeel.
Thank you.
Kuna siku alisema mimi hata nikiachana na dem nachukua mwingine haraka. Dem mwenyewe hata hawezi move on. Hata nililia rudi. Mimi ndio kusema mimi ndio niko. Unaona hizo vitu. So these people kuna venye wanafikirianga like utakaa pale ujibane mpaka mwisho wako ni kama wewe una maisha ingine. Unaona? So I think aliona mimi ni mjinga nitakaa tu pale. Mimi hata sijui aliocha ameshikwa na depression saa hizi analia, amenipigia simu akilia, unaona? Alisema vitu kama hizo. Na hizo vitu ukikaa pale wewe ndo unakaanga mjinga kama uko desperate. Mwaki wanaume wako pale. Mimi sikuwa nimeenda kwa Biggie ati because niko desperate. I'm not desperate. Mimi I'm not desperate. Nikiinuka saa hizi hapa nitoke, hata mtu wa posha atanisimamishia. Me I believe on myself. Na
Aya, can I tell you something?
self esteem yangu iko juu, confidence yangu iko juu.
Can I tell you something?
Na sikutaka Biggie aimalize.
Pesh, ni sawa mama.
Ngoja nimalize. Sikutaka Biggie amalize confidence yangu kwa sababu mtu akikuabuse emotionally anakumalizanga kabisa.
Okay. Oh, sorry, sorry.
Sijui kama unaonanga mama, wacha nisiendelee kwa huyo mama, but amekula huyo mama kabisa, ako na zero self esteem. I swear to the living God. Manzi ako na zero self esteem. Huyo mama huyo mwenye tunasema.
Unajua ule mama muunderstand ni mkubwa wa Biggie. So, you know anatafuta love from a small boy. So understand that.
Nevertheless,
Alafu amezaa.
So understand that. So hata usijicompare na yeye. Pesh, wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe hata nimesahau hiyo point, Mungu wangu.
But hiyo ni madharau. Inakuanga madharau. Mtu anakubeba mpaka anakuambia nunua hii, mtu anakubeba anakuambia chukua hii kitu na credit, chukua haraka na hii ni ya Pesh, na unachukua. Is it even normal? Si huyo mtu amemalizwa emotionally. That's what I think. My God, mi nakupiga na hasira yangu.
Nilikuwa na ngoja, nimekumbuka, ngoja kabla sijasahau. Pesh, unajua umesema uko okay na Big, right? Umesema umemunblock WhatsApp, right? Nini, TikTok, sio?
Ah, nimeblock hapa kwa TikTok, WhatsApp not. I'm not unblocking him WhatsApp. Hiyo nitakuwa nakudanganya.
The only thing mimi Pesh nitakwambia hivi, the only thing I'm going to tell you as my sister, usiongee ukamaliza because you will convinced and let me tell you, you will go back to Big. That one I can assure you.
Ndio maana umelipwa wewe mbwa hii.
Ah, ah, ah. Hiyo naye nimekwambia, hiyo nimekwambia.
Amekuandikia WhatsApp wakakwambia mwani.
Hiyo naye nimekwambia. Yani you know Biggie very well than vile mimi namjua.
Utashtuka basi, utashtuka. Na hiyo by the way, hiyo kitu ndo nafikiria until today he still have that hope. Hata nilikuwa na hopes nitamunblock tu automatically. Na unajua kwa nini sikutoa zile picha za TikTok? Unajua Big ako na hopes, ndio anasema juu tukikosana na Big mimi nilikuwa na naficha zile picha tumepiga pamoja.
Hi Diana.
Na zihide. Unajua kwa nini sijazihide? Unajua kwa nini sijazihide?
Ehe.
Juu nili accept Biggie feels happy when he disrespect women.
Ehe.
So sikutaka kuzificha, uzikae tu hapo, but I feel like it makes him happy wakati when another person, when I think he's a narcissist. Tuseme tu kweli, like tusifichane guys, you all know, you can see the character.
So why do you want to make a narcissist happy? You love him. That's why you want to make him happy. You know, you're not even supposed to hide them. If you really, like, you have decided not to stay with Biggie, you need to delete the pictures.
What do you mean to make?
Because you've said, wewe ulisema hukutoa zile picha because kwa Biggie anafikiria mwanamke asipotoa zile picha zake, well, like it makes him feel happy. So why are you feeding him?
Kwa sababu nimesema nilimeet, we had good memories, na I feel like hizo picha hata nizitoe nisizitoe, I will not even make any nini, but I will not delete them. Itakaa tu pale.
Nimekwambia usiongee ukamaliza, Pesh.
Huwa amelipwa.
Pesh mimi haya. We are talking. Okay, sawa, acha ninyamaze. Tuko kwa conversation. Sorry. Ehe, continue.
But Mwakio, unajua ukirudi kwa mtu abusive, whether mtu anakupiga, whether mtu anaku abuse emotionally, this is something these people they never change. Na ukirudi kwake tena manze, hata wewe hata saizi niseme nimerudia na Biggie, atanifanyia kitu worse and I am 100% nitarudi nijidanganye. Mwakio, nitarudi but najua najidanganya. Ushaikuwa mahali but unajua unajidanganya for real. Uko na mtu unajidanganya. Hata nikirudi na yeye saizi, I can tell you the truth. Ninajua atanifanyia kitu kingine kibaya sana kenye nita regret.
Okay, wewe Pesh utaki.
I know that. I know.
What about your heart?
I'm 100% sure.
Okay, what about your heart? Unajua heart ndo kila kitu. Heart,
Mwakio, hati hakuna, nataka kutoka hapa niende nilale kidogo alafu niamke niende out na mabeste zangu. Sina hata sasa sifikiri.
your heart haumtaki.
Nimetoka job mimi, nita hati ya saa ngapi? Monday niko mimi ningekuwa idle Mwakio. Maybe hata ndio ningekuwa niko hapa na lialia ama tunafanya ma content. So I'm very busy, I don't have that time.
True.
Like, yeah, I don't have that time.
But baby girl, you are human. Pesh, can I tell you something about human beings? This is what tunajaribu kukataa. At the end of the day, you loved the guy. You see? You loved Biggie so much na Biggie loved you.
Mwakio, mimi nisha move on.
Ni sikatai.
Nisha move on kabisa.
Sikatai. That's why I'm saying you cannot ati move on ati it's barely hata less than one month ndo tu mliachana. So huwezi move on immediately. We are women. Sisi wanawake nini roho zetu ni dhaifu unlike men.
But why can't Mwakio, what is there to chase? The person you are fighting for is not even defending you.
Do you know Pesh? Can I finish?
The person you are fighting for is humiliating you public.
Diana, if you want to panda uniambie.
The person you are fighting for is insulting you public.
Babe,
So I don't understand.
can I finish, my love? You see, mwanaume mnaweza chana naye saa hizi na akatoka na akaenda kalala na mwanamke mwingine na akakusahau.
Okay.
Lakini sisi mwanamke tukikosana na mwanaume, nitatoka nini nilale na mwanaume mwingine, but si eti nimelala na ule mwanaume mwingine eti kwa sababu nampenda ule mwanaume, because nataka kumaliza ile machungu yangu na huyu mwanaume mwingine. So still bado I'm still feeding this guy.
You see, na nikimaliza kulala na huyo mwanaume mwingine, nikirudi tena huko nyumbani, bado I'll be thinking about the guy. Sisi kuachana na wanaume, it takes time. That is why so many women wanakuanga na domestic violence.
But for me it's a turn off. For me it's a turn off. Mwakio, utafikiria mtu mwenye mtu mmekosana, amekuonyesha mwanamke anashikashika, ameenda kumdinya. Nguvu ya kusema nguvu kwanza, hiyo ndio inakuanga the first thing hata ya kumove on. Like unasema, "Ah, this is not what I want." Wewe utakuwa na crave na mtu mwenye amekuletea mwanamke anashika matako na mkundu, anamlalisha na mdinya. How will you even, mimi nanitokanga is a turn off for me. Actually, that is a big turn off for me. So ama wewe unaweza kunini, mtu akikucheat anakuletea mwanamke huko, utasikia the same way? You can never, it can never be the same.
Utamchukia vibaya sana, true, but it takes time to heal. You understand?
Ami natafuta pesa saizi Mwakio bwana, saizi.
Alafu relationship yenu ilianza kama mchezo, you know that, na ikakuja ikakuwa real. Na relationship kama hizi, they're very toxic.
Yeah, Big is a nice person kama hajalewa, by the way.
Na toxic relationship, hey.
Lakini saizi anakunywa pombe 24/7.
Diana, njoo hapa umadvise nanio Pesh, lakini bila ninio kukasirikia Big.
Mimi hata Diana namsikizanga chini ya maji. Diana, like Diana sometimes anaongeanga sense. Tuseme tu Diana sometimes anaongeanga sense. Namsikizanga tu chini ya maji. Hata kama ananicharaza, but
Wacha aje labda akikuadvise yeye usikie from another angle, because sawa, jua mimi watu wanafikiri nimelipwa na Big.
hata bila kuadvisiwa, I've already made my decision. Ndio maana nimeambia Biggie hata I will not even unblock him kwa WhatsApp juu the same same words is the same same kenye nitasema pa, na nikimwambia tumerudiana nitakuwa namdanganya. I swear kwa nitakuwa namdanganya. I'm out, I'm out. It's done, it's done. I took 3 days off. Nikajitaka kwa mkutano, nikakaa chini. Nikakaa chini. Nikasema mtu mwenye anasema napenda anafanya kwanza hata nisiende kazi 3 days nikipigana hapa kwa TikTok. Is it worth it? Nikaandika mahali nikasema not worth it. Unajua it's very important kujiweka mkutano. Watu ukosea, it's okay, but how can you remove, and it's not easy to remove yourself from a narcissist. It's not easy. It needs time.
That's what I'm telling you. That's what I was telling you.
But you know me, I'm not desperate. Mimi ebu unaomba ebu cost Diana, mimi sijui kama Diana ako live.
Diana, nenda basi kwa nani, kwa Pesh. Kama utaki kupanda kwangu uende kwa Pesh. Yuko hapa kwangu anasikiza story. But if she wants, mi kitu nilikuwa nasema ni kwamba Pesh, alafu unaweza heal.
Alafu Mwakio, mimi sitaki kukua fyetu, sitaki kufungua live ni bweke, nafungua live watu hawaelewi. Unajua huku Europe kuna depression nyingi na hiyo abusement, ukikuwa abused, because mimi ile siku nilikuwa nafungua live na bweka the all night, imagine mpaka naamka, imagine nimekaa the all night Mwakio, naangalia saa hivi watoto wangu wameamka ni 6 nawapeleke shule, nasema unamaanisha the all night hata sikusikia usingizi hivi. Is it mimi na venye mimi bleki mi ulala, I love to sleep, I can even sleep 13 hours, na hiyo usingizi ijakuja. Nikasema, do I want to live like this and my kids? Nitaenda kazi aje? Itabidi maybe nianze kusema I cannot work, I cannot go to school. Alafu nitakuwaje? Nitakuwa naamka hapa kama mwenda wazimu na kunywa pombe na kuwa frustrated, unaona? And that is not the life I want. Lazima nije kwa mkutano na hii maisha. Na Bigi nilimwambia saizi anakunywa sana. I think he need to do something ndo hiyo idleness itoke. Hii kukunywa, kutukana watu every weekend, na alafu sometimes ananigeuzia kibao, ananitukana, unaona? Hiyo kitu pia sikupenda. Kama ni kufungua live, anaweza kufungua live juu every weekend tunaona tunakosana na Big almost every weekend, either ameniita nikuwe kwa live yake, maybe nimeangushwa na mtu, unaona, moderator amekuja ameniangusha kama umbwa koko, hata anitetei, unaona, anasema sijui Bigi alikuwa anataka nikikuwa disrespected na Kemi ni accept juu aliniambia Pesh, na hiyo ni kama kuni abuse, maana hiyo ni emotionally kaput, ananimake kuwa emotionally kaput. Ananiambia, "Pesh, understand huyu ni friend yangu." Nikamwambia, "I will understand, but I will not understand the disrespect." Kemi mimi hata nikimpata kwa Bigi nilikuwa na escape, natoka naangalia kwa FYP naondoka. Kemi akinipata pale anakuja anaandika comments zake za kunini, na mimi huwa na react. I have to react. I'm a human being. So Bigi hataki mimi ni react, unaona? Si ananiua. Hiyo ni kama kuua mtu, Mwakio. Imagine mtu akwambie
Yeah, hata hapo nilimlaumu sana. Alikuwa like wewe ndo anataka urespect Kemi, but when it comes to Kemi haizi mwambia Kemi respect nani, Pesh. Unaona?
Hata do yangu yenye ako nayo sitaki, hata do yangu yenye ako nayo namwachia free in a good way aende nayo.
So hiyo pia alikosea big time, alikosea big time, na kumbe tu ni godoro yenye ambayo haikuwa inatosha kwa kitanda na microwave ndo alipewa, ndio hiyo ilikuwa inamfanya bow down hivyo, ama ni hiyo kukosign Guys, let me tell you something.
Imagine mattress.
Unajua mimi jana nimekaa na Big, kumbe hiyo kusign si eti ni nani analipa, si eti ni Kemi analipa, eh?
Ni Bigi ulipa, ni Bigi analipa, alijilipia everything.
Ni Bigi. So hiyo si kitu big deal.
Hata hiyo sofa Bigi alikuwa alipe.
Kama utaki na sign yako sema. Yeah. Unajua nilikuja kujua kumbe mimi hata ni kusign tu.
Kazi yao ni kusign juu ya credit score.
Eh?
Kazi yao ni kusign juu ya credit score.
Sasa vile watu wanaiputa hapa TikTok ni kama ambaye Kemi ndo analipa hiyo ninio, analipa hiyo gari. So I was like, ama ndo hiyo Big ana bow down ya tu Kemi, kumbe hata ni Big analipa. So hapo Big failed you big time.
A big time.
Hakukuprotect you as the girlfriend, alienda ka protect Kemi as a friend.
Alikuwa anamuongelesha chini ya maji, imagine anampigia, nikisikia, sijui don't do this, sijui nini tupe chini ya maji, unaona, lakini ananihumiliate kwa public, unaona.
And at the end of the day,
So akaniambia, "Pesh, you need to understand, you have to understand, kwa nini unashinda ukifight na Kemi?" Nikamwambia, "Okay." So Kemi akikuja kwa TikTok aniambie, "Wewe mjinga, mimi ndio sijui, mimi ndio kusema nicheke ama maana ataniua emotionally nani Mwakio, ataniua kabisa, mpaka hata nitakuwa nikitukana na mtu na accept ama nacheka, unaona. And I don't want I want to have freedom.
Yeah.
Mimi nataka kuwa na freedom of speech
Hapo naye hakukuprotect.
na ndio maana I usually work hard because I want to have my voice. Sitaki kupewa vitu za bure. Kama saizi ningekuwa na hapa mzungu ananilisha, lakini mzungu mtu anakulisha bure, anakupea everything, anaweza kugeuka kwambie, "Ah, we you atakataka, I pay everything." Ndio maana mimi hujituma because I want to my voice, I want to have that voice of myself. Nobody can take my voice no matter what.
Na Pesh, kwa nini Big asifanye job?
Atafanya. Bigi anaitiwangwa job sometimes, anaenda, oh, like maybe hajapenda, unaona, so
Sasa hakuna kutopenda wala kupenda because kama hatapenda na kutopenda atachukuliwa mbio.
I don't know.
Na kwa nini Aluoch alienda kumwachia Bigi mtoto na Bigi hata hayuko stable? Ama maelewano yao yalikuwaje?
Unataka kuniingiza huko. Bigi alikuwa anataka kukaa na mtoi wake, by the way, hata si ati Aluoch alimlazimisha. Bigi tu ni yeye alisema like, but aliregret hakunipigia simu juu hiyo time pia tulikuwa tumekosana kosana. Mabeste zake walimwambia achiwa mtoi, na mimi nikamwambia huwezi enda anywhere na mtoi, huwezi fanya Uber because mtoi is a whole responsibility. Mtoi anafaa kwenda daycare. Daycare huwezi inuka tu, you have to search that daycare, you have money kulipia mtoi daycare, vitu kama hizo. So kukaa na mtoi you need to have like kama uko na daycare it's okay, unaweza manage juu ukiamka asubuhi kumdrop unaweza enda shughuli zako. So but aliachiwa na atarudi, si atakujua na mamake. So anyway, that's not even my business.
Hatukatai guy kuwa mtoto ni wa Bigi na Aluoch, but now mimi kama mama siwezi enda nikachia baba mtoto mtoto wangu na hayuko na kazi stable. So saizi unaona hayuko na Bigi, ako na mtu mwingine, of which yeye Aluoch saizi ako nyumbani peke yake, angekuwa all the time unajua wamekaga na mtoto wake, unaelewa? So kama Aluoch, unasikia Aluoch anahamia huko,
Unajua pia I felt like she wanted to come back, she wanted to come back, unaona. Unajua I think Aluoch anakuanga na hopes.
I think she's going.
Of course I think Big anakuanga na hopes na sorry, Aluoch anakuanga na hopes kuka Aluoch anapenda Bigi. So hata mimi nilimwambianga Bigi kitambo like si tufanye tu like we just leave it, wewe ukae tu na uma. Unajua mimi sipendi Bigi, nilimwambia kitambo like I will have no problem, but you have to make a decision. Kama maybe mnataka kurudiana muanze maisha tena, this lady loves you.
Ah, ah, unajua Bigi yetu nikwambie Pesh.
Aluoch anapenda Bigi kabisa, and I wish even they can get together.
Eh, anampenda, si eti ampendi. Hata wache nikwambie, si eti ampendi.
They can get together.
Wache nikwambie, unaona hiyo timu yote wanampenda sana Big. Unajua Big ni fun love, anafanya vituko nini. Yaani ni ule mtu ukiwa around him una enjoy, right?
Ah, is a vibe, is a vibe kabisa, is a vibe.
Is a vibe, exactly. To see hata Kemi kukosana na Biggie, it's all about hakumpatia ile attention she wanted. You see, hajui kama Biggie ni mtu mmoja, ako na girlfriends, ako na mababy mama, ako na mafriends. So mtu akiona amevutia huu side ingine, yeye ameachwa, anakasirika. Unaelewa? So for nani, for Aluoch, Aluoch hajali Pesh.
Anakasirika.
Jana Aluoch aliulizwa kwa simu, "Nilikwambia kuwa niko na Pesh, yes or no?" "Yes, you told me. Kwani what's the problem?" So unasikia?
Si hata akiwa huko Bigi tulikuwa tunapigana video, tulikuwa tunapigana video hivyo, Aluoch amekaa pale tena video ya 4 hours na Aluoch amekaa tu anafanya mambo yake,
So hata wewe ungeenda So unaona yeye amekubali, lakini sasa kulingana na vile mi naona Aluoch anarudi, na hata kama angerudi aingekuzuia wewe kukuwa na Bigi.
amekubali.
Cause wewe hata wewe mwenyewe Pesh unajua Big yako na mababy mamas. Ulikubali in the first place. Right? So pia wewe haingekutatiza.
Yes, mi sina shida na Luoch, but sometimes pia yeye anakuwa humiliated by the way. Pia yeye sometimes anatukana mbele yangu. Unaona? Na mwakio wembe ni ule ule. Unaona? Hata kuna siku alitukana nikaambia Big, stop, is enough. Mi sikupendi, mi nakupenda ndo kwa simu na Luoch amekaa hapo manze, nikasema enough, it's enough, unaona? Na ukiona cha mwenzako kina nini pia chingine sijui kinasema aje.
Eh, exactly true.
It's the same same circle.
Kabisa.
Tusisumbuane saa hizi. It is what it is, but it is just the same script iko tu twisted. Ita rotate hivi.
Hata nani mke mwenzako Okaro pia hapa alisikia decision yako na
Okaro is a nice lady.
amekuunga mkono, yuko hapa na kuunga mkono pia, anasema you made the right decision, but I don't know what is with Biggie.
Na wale watu mnakuja kwa inbox mnaniambia sijui nisamehe na Big turudiane, sijui mlikuwa mmependa mapenzi yenu, mapenzi yetu. Nyinyi hamtaki mazuri. To make this decision, it was not easy.
Eh, hata watakuumiza.
The decision I made, it was not easy.
Yeah.
So just let me be the way I am. I am in peace. Nafanya mambo yangu mimi na and I'm okay. Na sina beef na Biggie. Sasa fungulia Biggie nimtukane anything, but kumunblock kwa WhatsApp I don't want.
No, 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 don't do that.
Akitaka atachat huko kwa TikTok, huko kwa TikTok nimemunblock. Tunaweza patana kwa malive zingine.
Hiyo ya WhatsApp kumwanblock, hiyo nayo utamwanblock tu wakati mtabaki nyinyi wawili mkiongea kwa inbox.
Nimekaa 2 weeks ja unblock. Ni to bet alafu to bet saizi kama nitamublock WhatsApp. Na si atakwambia.
Let ataniambia.
For what? Tupeane. Nitamublock lini? Umelipwa?
Wewe bado kuna pesa huko majuu, yaani tu bet tu hivi via bure.
Mbwa hii.
Ati tu bet ya bure yani. But then let me tell you something.
Hakuna kubeti ya bure.
Mimi sijui ni Biggie yako na nini. Okay, apart from the vibe thing, that is why I think nyinyi mnaumianga mkiachana na Biggie and it's normal because hakuna mtu ameachana na Biggie vizuri.
Hakuna mtu anaumia.
Lazima kutatokea na issue.
Unajua ningekuwa naumia, Biggie si unaona nilikuwa nataka turudiane, singemwacha hivyo, ningekuwa nimerudi. But unajua Biggie is not stopping. The behavior is there. Unajua sijui kama mimi unanielewa. Biggie ni mtu ukichana na yeye anachukua skati yenye iko mbele, yani skati hata skati inapita hata kama ni umbo imevaa skati, unaona?
Na ile suruali alionyesha ilikuwa ni ya nani? Tomato. Ni yako
Ah, ni ya Kemi. I think ni ya Kemi. Mimi sina matako makubwa hivyo. Unajua si Kemi anaendanga sleepover ama iko ya Watch. Juu mimi sikuwa kwa nyumba ya Big, hiyo nyumba ya Big sijawahi ingia. Suruali itakuwaje yangu? Hiyo nyumba sijawahi fika. Si ameingia hiyo nyumba kama nimerudi Germany.
ama ni ule Wamboi?
Ah, Wamboi hata hakuwa amechukuliwa.
Ama ni ya Wamboi?
Wamboi hakuwa amechukuliwa hiyo suruali ikinuliwa. So na Aluoch ndiye alikuwa ametoka huko. So hiyo suruali kama si Aluoch ni ya Kemi. Juu Kemi alikuwa huko akaenda kulala.
Mimi nashuku ni aliwatch. Mimi nashuku ni
Ina
Sasa pe
aliwatch. Huwa ogopi aliwatch.
auntie, ngoja kidogo, ngoja nisalamie. Sasa auntie,
Poa sana.
looking gorgeous like always. Ah, Pesh,
Thank you my love.
yeah.
nitakuchapa. Niko na swali na wewe.
Mbona? Ehe.
Like ulikuwa unajua hii all scenario. Sasa unamroroa like what sense?
Ah, mi sitaki maswali saa hizi. It's just the decision I've made.
No, no, hakuna
Mwache
Wewe unataka
maswali.
pesa na
kuniambia
No, no, hakuna swali. No, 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 there's no questions here.
nilikuwa najua hiyo scenario na nilimpenda na roho yangu yote Biggie, and I can tell you this and I will not.
Cause
hawezi.
Yes. So hauwezi uka change.
no, yeah,
Mimi hata venye nilikujanga TikTok nilisema
Love doesn't ask why, Dalias. Love doesn't ask why.
I know, I know. Mimi ndio nilikuwa na eh.
Besa
Cause I've been there. I've been there.
venye nilikuja TikTok mimi hata nilikuwa napenda Biggie. I mean hata kitambo like hivyo. So huwezi uliza hiyo swali na nikwambia ati sikuwa nampenda. Juu mimi by the way siwezi hata kucommit kama sikutaki na sikupendi.
Wewe lakini pesa ulipenda. We?
Wait, I will open for you, Karina.
Alipenda, but it did not last. I think it was superficial.
Guys, wow, mimi hii conversation wacheni waambie hao wakienda kuongea wawili watarudiana na si kitambo. Unajua bado Pesha anapenda Biggie.
Bado.
Na mimi siwezi mukoshe kumkoshen ati nini. Unajua sisi wanawake tunapenda sana kuongea. Ati hii maji na nenda kwa Biggie, mimi siwezi. Wewe jiite mkutano, wewe wasema uwezi ukipenda. Unajua nyi watu Kwa comment section kwanza sipendi tabia zenyu. Mnajua kukosoa watu wenye wanakuja live. Nyinyi wenyewe je? Mimi huongeanga ukweli yangu by the way. Na mimi ndo niliamua nafanya kitu chochote kenye ambacho kinaniplease mimi. Pesh, umerudi. Tukianza kuongea reality, unajua sisi tunapendanga sana ku point fingers on others, but sisi hatuangalii ni vidole vingapi vinatupoint. See, it is not about Nyako over here. Nyako pia mwenyewe ang'ang'ane na maisha yake. Unajua nyinyi ndo mnaletaga Nyako katika picture atukanwe, alafu ndo mkimbie. Tuliwajua nyinyi comment section. Vizabizabi na visadiki vijembe. Umeona hapa mahali kokote tulitaja Nyako tangu tumeanza conversation? Na wewe si eti ni mama mtu mdogo. Wewe nakuona mwenzangu rika yangu hata umenishinda. Watoshana na shangazi yangu ula na kama Marivenyi. Unauliza hilo swali kwa nini? Yaani mnataka kujifanya eti mnapenda Nyako sana. Sasa mkipata opportunity kama hii mnaingia mna dive in. We, tuheshimiane, msiniulize hilo swali kwa live yangu. Kaulizeni mahali huwa mnaendanga mnabembelezwa huko, lakini si hapa kwangu. It's not about Nyako. Alafu watu waanze kutukana Nyako kwa comment section. Na wewe si ndo umeleta hiyo kizabi. Kwanza hebu nichukulieni screenshot. Huyo ndo tumweke tumwambie Nyako huyu ndo anaanzaga kukuleta kwa conversation yenye ambayo hauko. Pigeni screenshot watu wangu na mnitumie inbox. Ni makosa.
Nini? Mbona wewe wakiwa umeshindwa kujilazimisha sijui nitarudiana na yeye?
Ati huyu anti nini? Mimi hivyo ndo naona, hayo ndo maoni yangu. Mimi nina big pressure.
Basi unaona vibaya. I can tell you unaona vibaya. I saw unaona vibaya.
Haya.
Unajua alienda Kenya alifanya siwezi nikatoa kwa akili yangu, so alafu ukitaka nikutoke haraka, repeat behaviors every time, naonanga hakuna change, alafu nakutoka haraka. Like hiyo ni tano, yani hiyo ni inakwanga because sasa kama saizi hata nikirudi pale nitatukanwa very soon, unaona? So hiyo iko kwa akili. Nikirudi pale nitatukanwa very soon. So mbona nirudi?
Wewe unaogopa kutukanwa?
Alafu pia vitu zingine Mwakio unasema nirudi pale hata niende kwa nyumba yake.
Nakuuliza Pesh. Wewe ni kuogopa kutukanwa?
Ngoja ngoja kidogo nikwambie. Hata sasa nirudi niseme nimejipeleka pale kwake. Ako na wanawake wengi. Mtu mwanamke anaweza fungua nyumba anipige ngumi ya mkundu, watu waanze kupigana. Am I ready for that? Yeah, juu nyumba yake inaingia kila mtu, Kemia ako mpaka na funguo. Unaweza kujiwa usiku manze udungwe kisu ya mkundu na umelala. Siwezi lala na peace, nitalala mguu ukiwa nje. So ndio maana nakwambia. Ni vitu tu unaona, yani ni vitu unaona kwa macho.
Ubaya wa Bigi,
Amepeana funguo zake mbalimbali.
lakini Pesh, ulipokosana na yeye, Pesh, ulipokosana na yeye ndo alianzaga kuleta hao wanawake.
So
But when you guys were together, sidhani kama Bigi angekuonyesha hadharani.
Watu wako na mafunguo, imagine badala usiku mtu anakufungulia, anafungua nyumba ndio yeye anaingia pole pole akupiga
Anakuja kuwapiga picha.
picha hapo, unapigwa ngumi, utafanya nini? Niko huko Amerika, hata sijui namba ya polisi ni gani. Nitasema hata niko wapi mimi? We
Ah, Bigi angewacha upigwe, chekesha na nani? Oh.
haezi fanya vitu kama hizo, I know, but trust pia imeisha. Unaona, nilikuwa na mtrust before but saa hizi Kuna vitu aliongea zikafanya ni lose trust kabisa, yani kabisa kabisa. Nikaanza kumuona saa hizi mind yangu iko ile ya hata niende ati niko airport amenibeba kwa gari, aende hata nirushe kwa river, sijui river gani. Mimi unajua nafikirianga vitu mingi.
Oh.
Yeah, juu alisema alikuwa na revenge, so how is the second revenge? Unajua, so najiuliza, I don't know how it will be.
But yeah, alitumia jina mbaya sana, hata mimi ilinibo.
Hizo ndio vitu. Yeah, so sijui revenge ya pili itakuwaje. Manze mimi ataenda kukatwa shingo. Ama pia alisema kitu kingine, alisema ataniekea madawa. Na amekuwa akisema sijui ataandika sijui nani sijui nani kunatumika. Alisema ataniekea drugs kwa nini? I don't forget things.
Na ukiwekewa drugs unalala fofofo, unapigwa picha vizuri.
Unalala kabisa manze, unalala hata unaokotwa sijui wapi. Unalala unabakwa.
Kwanza huwezi rudiana na mwanaume mwenye ambaye
Asubuhi unaamka umebakwa.
hata sikubakwa Pesh, mtu aeke picha zako kwa simu, mkikosana kuja kukuanika.
Na unajua hizo vitu, alafu mimi hata nikunywa pombe huwa na bleki.
Huwezi trust mtu kama huyo.
So hiyo pombe nikikunywa alafu iongezwe kitu kidogo kenye sijui, alafu hata nilale anifungue nipigwe mapicha, anifanyie vitu. Hata tu naweza kuweka chupa. Juu I don't know how is the second revenge. Unaona? So these are the things I cannot go back. Sijui kama mnanielewa.
Eh, amesema atamweka amesema atamweka Arwa chupa ya matakoni.
Sasa mimi he's not a bad person, but it meant too evil. Like relationship yangu na Big imeend, it wasn't supposed to end hivyo haraka.
Can I tell you something, Pesh? Nimekusoma tena.
But
Nimekusoma, acha nikwambie kitu. Unapenda Big sana lakini hiyo trust ndio imeisha.
Imeisha, yes, imeisha. Imeisha kabisa.
Trust is everything.
Hata feelings pia zimedetach. Unajua kwa nini zimedetach? Mimi nataka nikutoke na feelings zangu. Niletee wanawake hapo shikeshike matako. Inaondokanga because what is that? Unawadinya hapo, unatomba hapo.
Big ni mjinga yeye naye pia.
His feelings zinaenda manzi. Hata ukisema unataka wewe utaonekana kama uko desperate, hata nitakuwa mjinga. Guy, hii nayo ni anaomba.
Alafu na ule mama hata ni nani ule ana nywele zake zimeanzia huku kwa shingo kama kuku ya mteta.
Hata kuna mwingine hana meno. Na unajua nilimuuliza Bigi, alisema kuna mwingine hata ni kwani ana test jamani, hata si ati anasema unajua alitumana mpaka anasema ati alichukua hiyo juu nilikuwa nimemuhurt simuongeleshi kama rebounds. What is that?
But
Do you know, unajua who does that?
it was all about you.
A narcissist. Ukikosana na narcissist, immediately anachuanga demu mwingine na mtomba. That is how they gain their power. Yeah, because he just want to show you I can get anything, I can get women, unaona? So hata simlaumu. Ndio maana nimekaa chini nikajua this is his behavior, he's a narcissist. Mazeto ukiona yule mama mwingine amejiondoa, hata mpigeni makofi. I think she's the winner.
Pesh, nikuulize swali, but this one is not good question.
Rebound. Inaitwa mimi sijui rebound, sijui ni rebound. Mimi sijui hiyo word, nasikia ni rebound.
Ni rebound.
Rebound ni nini?
Rebound. Yeah, yani ile unakosana na mtu alafu unaenda unachukua tu mtu mwingine, lakini huyo mtu anaweza fikiri it's because of love, but yeye alikuwa anafanya hivyo because of you. You feel bad, you feel
Na hata nikiambiwa hivyo, hata nikiambiwa hivyo huyo mtu alikuwa hapo. Na sio ni you mean, kwani watu hawajipendi?
Hawajipendi hao mademu wote walidinywa na Big after wewe. Big alikuwa anafanya sababu yako, alikuwa anafikiria utababaika. Labda alikuwa anafikiria wewe ni kama wale wanawake wengine wenye ambao unababaika. Hakujua wewe ni mwenda wazimu.
Sasa mimi nimemwachia kuwe na peace na wao. Like he can explore anything you want to do. Saizi ako free, he can do anaweza dinya mtu mwenye anataka, hata achukue nani, hata afanye nini.
Pesh, Pesh, hii swali ufikirie kama utanijibu ama utanijibu.
Not my business.
Wamama wengi, mademu wengi wamekuwa na Biggie sana, na wakiulizwa hii swali huwa wana dodge. Maybe you uko ready kutuambia. Is Biggie sick?
I don't know. Mambo ya health yake wacha aongee mwenyewe.
Pia umetukatalia. Haya basi, tutaenda kwa mwingine next.
It's against
Mwingine akikuja next tutamuuliza mpaka wa mwisho atatuambia.
It's against the law kuongelea health ya mtu. Wacha yeye, si anawaambianga kuna ukimwi. Hata alisema nilimpatia sijui ukimwi ya mkundu. Basi aliongea vitu nyingi sijui nilimtomba nilimdinya mkundu akato hey, vitu I cannot even Manze Biggie aliongea vitu mbaya alafu
Nitaenda kumuuliza Ukari kwa inbox.
ukimuuliza kwa nini ulisema hivyo? Nilikuwa na hasira ama anakwambia na unajua siku kudinya mkundu sijui nini, hakuna kitu. I don't know so
Pesh, tunajua hukudinywa mkundu. Unajua hizi mambo za TikTok bwana, sisi tumeingia leo.
na by the way, wacha nikwambie Makio. Kuna mtu ameandika comments hapa. It hurts, na hii comment is the bitter truth. It hurts him.
Aje?
It hurts him juu wewe ndo ulimwacha as a narcissist. Yeah. Narcissist wanatakanga wao ndo wakuacha kwambia sikutaki. Ndio wakuja wakuhumiliate kwambia mimi ndio nilimwacha, unaona? Sasa hiyo kitu inaumizanga. Ukitaka kuumiza
Na ukirudi atakuacha.
nikirudi anaenda kunimaliza. Na niache.
Na ndo Samir anabweka, brother Samir, bosi wangu huyo. Anabweka huko mtandaoni because yeye aliachwa. Yeye amezoea kuacha. Na Samir na wako hivyo.
Hawapendi kuachwa, hawapendi, wao ndio wanataka kama venye Samir ni aliachana. Like mimi nimekaa chaka kalikuwa kama malaya, unaona? Wanapenda hizo powers. Huyu ndio nilimuondokea nikachukua mwingine. Hasa hakuamini ya Gilo. Gilo alimpiga 10-0 manze. Anaomba divorce huko na sijui Gilo anapiga pasa na mwambia anataka divorce. Kwani divorce inaomba kwa pastor?
Nimecheka.
Mpaka wahusishwe. Mpaka pasta wahusishwe, wale walisimamia harusi mpaka wahusishwe. Kuachana si rahisi. Haki.
Hiyo harusi nayo imeisha haraka. But anyway, vitu zingine hata afadhali hivyo Gilo amejiondoa. Na Gilo is the winner. Kama ametoka hiyo marriage bila mtoi. Maze kuzana narcissist.
Aya. Madam Angela anapiga nduru huko.
Nani huyo? We huyu watu mwache, mimi sitaki kelele ya huyu. Ngai kwanza huyu ukimtaja hivi ni basi atakushikilia.
Ona vile amekasirika.
Boss lady, see.
Hebu weka tusikie. Huyu ndio OG.
Tell me the heck I'm supposed to respect myself.
Huyu ndio OG.
Anakuanza wewe.
We wacha tu nimwache juu mimi hata sitaki, sina nguvu ya kupigana na huyu mama aki. We
Na usimjibu Pesh, mwache.
ai nikuje.
Hata wewe pia ukiwa live yako unamuongelelea mafumbo kimpango na usitete. Hivi vipi?
Sina nguvu. Huyu hata nimemuunderstand.
You're like this.
Huyu hata aliambiwa wewe umezeeka sikutaki mbele yangu. Na ako hapo anang'ang'ania.
Na unajua amesikia vibaya juu mmeongea na Big. He was happy because you guys were not talking. But now ameona mmekuwa pamoja mnacheka, imemuuma. Kwanza hata ndo alikuwa anapiga Jamie simu akamwambia muite, mwambie aende, mwambie atoke.
Jenny amenipigia by the way, ni venye sijapiga na simu ingine. Nilikuwa nataka kupigia Jenny, amenipigia. Na wacha nikwambie, ningerudi na Bigi angemsumbua.
Wewe mwambie aende
Hata wakati Bigi, wakati huyu mama alikuwa huko, alikuwa, wacha tusitaje majina. Wakati alikuwa huko, huyu mama alikuwa anatetesha Bigi, hata hakuwa na amani by the way. Sometimes anakuja na accept, alafu analeta kelele. Bigi akinipigia, hey, twende tutoka hapa, twende wapi? Hey, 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 we, ndio nikaona we is tiresome.
Na hata sasa hivi ukimsikiza huwezi elewa nini anaongea.
Hata si mtu.
Mimi sijuangi madhe huongea nini.
Hebu weka kidogo tusikie. Utasikia
Respect myself. And you don't even know how that house was paid. Respect myself. You see, you live there. Ati nilifukuzwa wapi? Ati nilifukuzwa kwa wapi? Kwa nyumba ambayo nililipa. Nilifukuzwa na nani?
Hata hakulipa hiyo nyumba shilingi. Kemidi alilipa. Hata si aliye bwana Bigi mwenyewe hapa, hata hujalipa lisi yoyote. Si aliye bwana mwenyewe.
Hey! Respect myself. Mwanamke mwenda wazimu anafanya nini kwa hiyo nyumba? Pale nililipa. You think I sleep for free? You think me, I'm a very responsible person.
Mama unaongeaje? Ni nini namsumbua?
I wish one day apate mtu mwenye anampenda. Mwakio, I wish tu mwanamke one day apate mtu anamwambia I love you.
I don't even like things.
Amwambie tu I love you. Hiyo tu word. Juu hata hiyo place ako
Alipata kuna mjamaa mwingine anaitwa Blackest Chef. Kijana mtanashati.
alitukanwa juzi na Bigi. Huyo Black, acha nikupe chai. Huyo Black alipiga simu huyo mama alikuwa ametoka ameenda kununua drink.
Ehe.
Black akapiga simu, Bigi akachukua. Bigi alimuokota.
Lakini hata Blackest Chef namuonaga pia kama ni zuzu fulani.
Nilisikia ati
Wallahi tena. Unaendaje kudate huyu madha?
mi simjui, nilisikia tena ni TikToker.
Ngoja nimsheia hapa. Pia ni magoma moto mwingine.
Pia nilisikia ni Mjaluo, right? Ati nilisikia pia ni shoga.
Soon.
Nilisikia na Bigi, mimi sijai. Mimi sijai muona.
Shoga.
Nilisikia.
Si shoga. Hey.
Ah, mimi Bigi alikuwa amekasirika, sijui. Bigi alisema ni shoga.
Si shoga.
Si shoga.
Uongo. Hakai, sijui lakini hakai.
I hope one day mama apate. Huyu mama ako na kazi yake, ako she looks good. I hope one day apate mtu anamwambia I love you. Sisi sasa tunaondoka. I wish
Mwanangu na
I feel like hiyo desperation is on another class. Na unajua kwa nini hiyo desperation iko Mwakio? Ni because of unakuanga desperate, ukikuwa abused emotionally, inafika mahali unakuwa desperate. Juu huyu mtu ameku abuse manze, amekufanya unakuwa na low self esteem. Akikutukana hata umbwa hii mkundu, uko hapo unacheka. Akikwambia twende unichukulie loan, unaenda unachukua, alafu anakuambia sikutaki na sikupendi, na wewe ni mzee, uko tu hapo. Unaona? Hizo vitu zinafanyanga like anakumaliza self esteem, confidence manze.
Hebu tusikie na kukanyaga.
Anakuja na utaona atakuja sasa umeona hiyo jina hiyo hiyo jina la block inakuja pesa hizi.
Anaonyesha.
Ako karibu kukuja, ngoja uone. Nita block na kuja tena. Ako na almost a million pseudos. Ako wapi?
Anafikiri umeenda na sudo.
Guy, hata niko kwa maji.
Mtoto
Sina simu ingine hapa.
watu wala wanatamani tumani hata usalama wana.
Sina hiyo time. Guy.
Mstari.
Usiharibie mtombano.
Mwambieni she's fighting alone. The person she's fighting for.
My friend. Hey.
Yeye enda kanunue sofa.
Mko. Mko. Ati why you keep on going back? I'm going there tomorrow, yawa. Hey, I'm going there tomorrow. Where's the ticket? Let me show you the ticket. Iko kwa hii simu ingine. I'm going there tomorrow. What's wrong?
Atapewa pombe na apigwe. Atapewa pombe na atukanwe.
Angalia, nilikuwa nataka kuambiaje? Ah, mbona nimesahau. Nimwambia nini mtoto ako aje? Mtoto ako sawa. Mimi nikiwaambiaga kitu mko mnanisikia. Si niwaambia mtoto ako sawa, si amesema mwenyewe mtoto ako sawa. Si amesema
Ah, kwa hivyo walikuwa wamepigiwa ndio Bigi atoke hapa.
atoke, shida ni wewe. Si mimi niko nakwambia. Alafu nyinyi mmebabaika, oh mtoto, oh hey, oh. Alwash ndo alisema mtoto adanganyishwe kwa we. Mimi hata sitaki kuongea vitu za Amerika.
It's true kwa sababu huyo mtoi haezi enda ER na Bigi alikuwa alive all the time na akosa kuongea.
Najua tu. Ai, eti hawezi.
Haezi. Ilikuwa story ilikuwa na huyo mama si anateseka. Maki namhurumia, ana fight peke yake by the way.
Mimi basi jana Pesh nilikuwa na hivyo hivyo na ni demu ya Johnson anakuja kunitusi. Unajua nilikuja nikaambia watu please, mimi sitaki kufuatilia mwanamke. Anajifight peke yake. Mimi siko. I'm not there. So the same way inaku understand ukisema anajifight, unashindwa huyu mwanamke anakufightia nini na wewe you are not there.
Ushatoka huko.
Huyu akuache, wache upigane na Big peke yake. Mi hata sijui waingilia nini. Si akae kama ule mwingine na watoto wawili. Ai,
Yule naye, unajua yule ndio winner after all.
huyu lakini
Yule ndio winner.
Yule
Yule ndio the winner. Hiyo kuondoka hivyo Mwakio, hiyo kuondokea mtu, hiyo kuondokea abusive man, you are the winner.
aje.
Kuondokea narcissist na uko na watu hii is not easy. She is the winner. I can tell you the truth.
Pesh, tafuta simu nyingine umsikize wewe ucheke ndo uko ukimute ukimwongea.
Ah, Mwakio hata huyu mama sasa huwa mwenyewe kwanza aende hospitali. Like nisikize mwenda wazimu.
Abe.
Like mimi hata umunderstand. Na sina shida na yeye. But like I cannot listen. Hata sitaelewa.
Unajua anaongeaga akiwa amefunga macho.
Kama Samir.
Anaambiwa afungue macho. Unajua amefunga macho.
Mwambie anafight peke yake, hata mtu anafightia mimi hata siko huko. Nataka kwenda kupika nyama nikule saa hizi, mimi sipiganii wanaume.
So watu wangu, if you're watching me, tafadhali usiniambie nijipende. Nime book flight, I'm going back to Seattle tomorrow, okay?
Anakwambia, anakwambia.
Sasa mningoje kesho. Nikifika the first thing nikifika nitafanya
Na akifika atapigwa. Mwakio akifika atakunywa pombe arushiwe vitu nje tena.
ile Ile drink ya sanduku ile. Nakuoga kwa sitting room, una nyumba na
Maua Karina ako poa.
Ile drink ile kutoa sanduku hiyo inakuchukua.
Ni drink gani hiyo Pesh?
Ndio.
Amesema nini? Drink gani? Si ni yenye alikunywa kaingia kwa kabati.
Nakuja Seattle kwa Let me confuse all of you. Nakuja Seattle.
Alafu Mwakio, hebu nikuulize, hata ndio tujipende ama mtu ajue unatumika, hata mtu amekwambia so and so anakuja kesho tumpeleke akachukue gari, unaona unakuja kutumika, which is okay.
Unajua alikuwa hapa kwangu na kasudo kengine kwa naitwa kanajita Kiki.
Alikuwa hapa.
So nilikuwa nafuatilia hiyo conversation vile amesema. Then nilipoanza kusema like ule mama lakini akili yake mbona huwa iko vile, akaandika hapo let me go and sleep. Ameenda tu let me go and sleep, akaenda akafungua live. Ni yeye alikuwa hapa.
We alikuwa of course lazima apate na studio.
Alikuwa anakusikiza kila
But I feel ana fight peke yake juu hata mtu anafightia mimi sina, mimi I'm not even fighting with Biggie. Mimi tutakuwa tunaona hapo kwa TikTok. I just
Pesh, urudiane na mzee wewe, uachane na hii ujinga.
Ati
Baba ya watoto wako urudiane naye.
Ah, mimi nisha move on.
Imetoka.
Mimi niko mbele mbele. Mimi nataka kujikalisha manze, mimi nataka kujikalisha.
Na Dennis, na Dennis
Hata Dennis kwanza anapika jollof rice ananiita nikakule.
We.
Kazi hivyo.
Sijui kama nitaenda.
Eh?
But Dennis akona demu yake na Dennis ni ex. So like Dennis is a friend. Is a good friend of mine. Like
We, hakuna kitu kwanza mtamu kama unajua mtu ako na dem na alikuwa ex wako na mmekutana mko wawili kwa nyumba hivi, ile mgurumo itapigiwa hapo. Hey, mgurumo ya radi, wacha wewe. Ah, hey.
Uongo, Like Dennis ni kama saizi ni kama friend like.
Pesha nakwambia Tujipende, jipende because Big is my friend.
Namuona kama brother. Namuona kama brother.
Yeah, Big is my friend, but ule atakustress.
Ah, Big ataniua. Si uko stress. Na mimi siwezi kukaa na hiyo maisha, yani maisha unakaa uko na uoga, ujui uko wapi. Big analewa kila weekend, weekend kutukanana. Hakuna weekend iko peaceful, unajua.
Alafu ako na hiyo unaona hata kina Kemi wamemkasirikia kwa sababu tu ya attention. Kuna huyo Bianca the same, unaona. Sasa yeye ako na hiyo kasumba inaitwa kasumba ya
Mimi ningekuwa mjinga jana kama ningeenda kupanda kwa live ya Big nianze kutukana Kemi.
Afadhali hukupanda, hata mimi hata
Na watu walikuwa wananiambia enda uchangie utukane Kemi. Lakini mimi najimekianga decision.
Hapana, mwanaume
Mimi I don't go with people. Mimi sienda, ningekuwa naenda na crowd. Manze watu kama watano hivi.
Wow.
Pesh, hata huyo Raf. Ingia kimbia. Mwani tucheke kina Kemi, tucheke nini? What is there to laugh? Ati sasa nicheke Big akimwambia ati wewe Kemi sijui wewe mtoto sijui wa malaya, ati niko hapo nacheka. Si I was there
Hapana, Rafu mwenyewe angepanda kama ana shida na Kemi, amcharaze Kemi because wakati ukimcharaza Kemi muli akukusaidia. Saizi asikutume uje ufanye huo ujinga.
Yes, hakuna mtu alinisaidia. Na pia hata mimi wakati Bigi nilikuwa nacheza na Kemi, Bigi hakuwa anaongea, sometimes alikuwa na mute ama anatuangusha ama ananiangusha mimi, unaona? So mbona nikuje? Mimi sikuangi fala by the way, sikuangi mjinga, mimi sijui kutumika. Huwezi ukanitumia. Mbona nikuje ati sasa nianze juu amekosana na Kemi kule kwa unblokiwa, na ile siku alinitukana akisema mimi ndio nimemkusanisha na Kemi, nimemkusanisha na mafriends zake wote, nimemfanya akosane na yao, akanitukana the all night. So haina difference.
Hata yeye alikutukana the whole night na at the end of the day alikuwa cause hao kina Kemi I think walikuwa kimwambia akutusi. So I think maybe he did that, then kina Kemi wakamtoroka kumwambia yes.
For them to unblock them.
Yeah.
Mwakio, he did that ndio Kemi unblock Biggie warudiane ikuwe normal, alafu after some time Biggie aniongelesha na mimi ni unblock. Unajua anataka kucheza, he want both. Sijui kama unaelewa.
Alafu ndo awagonganishe tena.
Because hiyo Tena tukue tuna repeat hapa kwa TikTok kama watu wajinga.
Me, I wish hata mngekuwa mnafatana.
Tunapandana tunatukanana. Ah, si mimi nilichoka, watu kuchoka.
Kemi ange respect wewe ni wa Bigi na wewe unge respect ni besti ya Bigi. Mngeachana, mngemuona Bigi angekuwa mjinga yeye, lakini alikuwa anawapiganisha isee Pesh, alafu anakuambia vitu za nani venye Kemi anafanya, alafu wewe ukiziongea inakuwa ni issue. Aya, wewe ukimwambia kitu anaenda anaambia Kemi, so
Alikuwa anatupiganisha mazi, tunapigana kwa TikTok, tunatukanana. Nakumbuka siku ile Kemi amepanda kwa live, tumetukanana. Mimi nilimwambia hata sina shida na Kemi. Kemi kama ni best yako, unaweza kuwa ubeste, but kitu yenye siwezi ku accept ni unaniambia ati Kemi akinitukana ati ninyamaze. Ngai! Wapi? Hiyo ni kwa humiliate. Yaani akiniambia ah, wewe ki sijui wewe sijui kuma sijui nini, ninyamaze. Pesh anyamaza akitukana hata kama wewe unless unanipatia oxygen. Ngai! Mimi hata wawili na watandika vibao.
Ye mwenye kuna mtu hapa ameandika, yeah, true. ITJB is fighting Pesh through Kemi. Yes. Hata Kemi aliunganishwa na Pesh hiyo vita kwa sababu ya JB, yeah. Because hata hiyo story ya mambo sijui za Kemi kuchukua mattress, JB ndo wa kwanza ati wakuja kuongea, sio Kemi anakuja kuongea, ati yeye anakuja kama spokeswoman. I'm like, you guys, can you just grow up? Sisi ni watu wazima.
Mpaka nimesikia alipanda kule huyo Chebukati alipanda kwa Big tena ati anasema ati Kemi anaenda kujitoa. Hata amekaa Ulaya hiyo miaka yote na ajui huwezi kujitoa. Ukisaini vitu na magari, the other party has to be present. You can never just lazima apigiwe aulizwe, are you aware of this?
Lazima apigiwe simu exactly. Hata huku Kenya ni the same.
Yaani mtu anakaa mjinga, anakaa advance, umekaa Ulaya na hata the basic huwezi kuelewa. Ati sasa Kemi amejipeleka, banki kakubali, amejitoa. Huyu mwingine akaita kesho.
Haiwezi.
It doesn't go like that.
Na ndio maana
Lazima guarantor yeye kama guarantor, alafu mwenye the owner of the whatever the hiyo Kenya ako nayo, then kuna pia witness, I think.
Na hata acha nikwambie, Mwakio, hata Biggie has to sign. Biggie akikosa kusign, banki haiwezi kubali, hawatakubali.
Bora tu alipe gari yake. Bora tu alipe gari.
Watakwambia Endeni muongee. Kwani yeye ni venye tu amekaa kwa nyumba 24/7, atoki nje ajue how things work majuu. Ati unafikiri unaenda tu kutoa hivi ujiondoe.
Kwanza mimi hata ningekuwa Biggie ningekataa kulipa hiyo gari ndo Kemi akuwa anakatwa kwa mshahara every day.
Yeah, hata Kemi anafaa kulilia Biggie, anafaa saizi kumnini juu hata Biggie akosa kulilia ni credit yake inaenda vibaya kule. Si ni hata atakuwa na deni. Biggie akosa kuilipa. Hata nini atakuwa na deni juu iko
Ni vile tu Biggie hana hiyo roho.
Yule haelewi.
Lakini angekuwa na mnyama fulani, angeacha hiyo gari irudi na Kemi apate shida yake mbele mbele huko.
Na hata Biggie unafikiria yes, na usikie kusema nataka kuhama ende state nyingine, hata anaweza kuhama tu naondoke na awache na gari yenyewe na hizo macredit aondoke. Kwani what does he have to lose? Na gari
Ukisha sign, ukisha sign, banki haina shida. Juu huyu mimi nisipolipa, wewe ndo utapata ulipo. Whether you like it or not, ama wewe ndo utapelekwa kotini, ama wewe ndo utapokonywa kitu chako.
Of course.
Hiyo ndo sheria.
Na huyo Kemi hawezi enda aseme Biggie akiwa ajui nimejitoa kwa hii gari mwenyewe ndio huyo. Alafu ati ukuje kesho mwenyewe. Anapigiwa simu anaulizwa, "Are you aware of this? Mmediscuss juu mlikuja pamoja mkiwa ma friends." Alafu unasema mbele ya watu vitu kama hiyo, kama bullshit.
Haiwezi.
Hata mimi nienda type huko na sue.
Aluoch tulikuwa tunajua anaenda. Mi hata Biggie alisema jana Aluoch anaenda kesho. Hata Biggie alikuwa anataka like alipe tu hiyo gari. Na hata pia alikuwa anasema atamweka Aluoch, lakini kama pia mwenyewe ameamua atajiwekea mwenyewe. Mi by the way, mimi sielewi relationship ya Biggie na huyo Aluoch wake. Sielewi. Aki.
Ah, unajua hiyo ni relationship iko sad mpaka mmoja ajipende aondoke, but
Mimi nadhani Aluoch anataka mtoto wake akuwe na father figure. Cause that boy is a boy. Unasikia mtoto mwenyewe anasema nini? "My dad is a liar because he told me he's going to come tomorrow, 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 tomorrow. He's not coming."
Amesema hivyo?
So unaona.
Umesikia wapi hiyo?
Ah, kwa simu.
We, hiyo sijasikia. Guy.
So Aluoch I think anataka ile mtoto wake, mtoto anataka babake sana. So Aluoch wants to give the baby hiyo.
Which is good. Which is good, but sasa si alipigwa akafukuzwa akatolewa, si alitolewa bagi karushwa nje huko kwa stairs mbele ya mtoi.
Hiyo ni
So sasa hizo ni vitu unajitanga kwa mkutano, Mwakio. Ukikaa peke yako unajitanga kwa mkutano, do I want to bring my child like this? Na hii violence, yani si bagi ilishwa hivyo vitu zikatokana mpaka suruali.
Lakini
Steve anasema waliokota panti, waliokota sijui nini. But it's not even a joke. Kuco-parent is very nice.
Unajua mpaka na kifua.
But ukiona
Unajua Biggie ni mwenda wazimu akilewa.
Biggie ni wazimu.
Ni anasemaga mimi ni wazimu na ni kweli ni wazimu.
Biggie ni wazimu kwanza Biggie akilewa. Na mimi nikiwa na Biggie tukiwa akiwa amelewa na mimi tulikuwa tunaelewa. Tulikuwa tunaelewana juu. Akikuja juu na mimi nakuja juu alafu tunacheka. Unaona inaisha.
Hey, Black Forest.
Hakukuwa na kupigana ama sijui ati achukue bagi arushe nje. Alafu mimi niko na hasira, ukinirushia bagi nachukua na nini ndege yangu kesho. Aki nakuanga na hasira ya haraka.
Sasa hiyo alikuwa na hofia hiyo. Huyu haezi enda, wajua yeye.
Huyo akwenda ngai, ukinirusha bagi yangu tu nje few kutoka kwa nyumba yako utaniona tena. Ninaenda na change ile ticket, yani najipenda. Hata naweza change niende kesho, yani the same same day. Mimi siwezi kama mwenda wazimu.
Peshi, kwanza nikuulize swali lingine. Peshi, nikuulize, ni nani aliingia kwa kabati?
Hiyo kitu tulipigwa, sitaki hiyo kitu tuliongea private na Biggie. It was very embarrassing and
Alisema, lakini unajua siamini Biggie. Alishaisema live.
Ni hizo pombe za huko ni Hizo Teremana, hizo pombe zinakuanga kali mazee, zinakuanga sijui ni 80% alcohol ama sijui ni 40.
Lakini wasimuamini. Teremana ni tequila.
Ni hizo matequila manze, alafu hata watu uonangi Biggie alikunywa na chupa mzima hivi na hata chase na kitu.
Ni kali.
We, zinachoma maini. Si mimi nilikunywa hizo vitu before niende airport. Sikuwa naona ndege, niliingia train nyingine. Unajua pale kwa airport kuna matrains na kustopisha kwa hizo magates. Nilienda kama mwenda wazimu nikiingia kwa train sikusoma.
Nilikunywa hizo vitu ndio nikasema nikajipiga kofi nikasema I need to sober up. Juu nitatona hii ndege nitajikuta sijui Timbuktu. Ile time unasema umeelewa but uko na ile sense. Nilikaa hivi nikasema, nikajigonga hivi, nikafanya kichwa hivi. Maze nilikuwa nasikia akili yangu kama inalipuka.
Na mna chesi, watu wanafaa wachesi na nini hiyo?
Steve Nice anachesingi na hizo majuice. Wale hata wale wangwi maze wanajua kuchesi. Kama wewe hujui kuchesi utakuwa mwenda wazimu, utafietuka kabisa. Hata unaweza si hata wacha niongee na mafumbo. Nilisikia mama, huyo mama alitoka akakimbia mbio akaenda kwa barabara akagonga na gari. Mimi sasa mtu majina, lakini hizo pombe ni mbaya.
Unajua amesema nini?
Pia na
Kwanza ameiongelelea hiyo pombe na akasema hiyo hiyo ndo anaenda kununua na ajali. So kwa hivyo kumaanisha ni ukweli hizo story.
Teremana hiyo pombe Teremana. Pombe zinalipwanga watu huko.
Teremana ni pombe gani wenye mmekunywa jamani? So unachanganyikiwa kabisa.
Guy, mi sijui hizo vitu mi nilikunywa Mwakio nakwambia, nilienda airport nikifanya fanya hivi. Hata sijui na hata nilifika London. Akili yangu haiko, manze nafanya fanya hivi na sisikia akili, nasikia ni kama I swear hiyo pombe sitawahi sahau. Nilikuja, yani ilikuwa imenibeba. Ushabebwa na pombe hujazima, but unasikia kitu imeblock mind yako kabisa.
Network yangu imepotea. Eti
Hiyo kitu ukikunywa kuna venye na kublock mind, unasikia ni manze nilifika London nasikia hiyo pombe iko hapa kwa akili na try kuthink, nasema ni saa ngapi, naangalia saa hivi naona sijui ni saa 4, nisio hata sielewi saa 4 ni saa ngapi, nasema saa 4 saa ngapi? Nilikuwa nimechanganyika mimi airport venye nilifika karibu hata niachwe na ndege Mwakio, nilipanda hiyo train, nilifika nikasikia I don't know, this train blah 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 gate A B C D. Sikuangalia hata ninaenda gate gani, mi nikaingia. Venye niliingia ikanishukisha mahali juu zinaendanga zikisimama. Mi nikasema acha nifuate hao watu. He, hao watu hata wanaenda hata place zingine. Naangalia karatasi hivi hata sijui naenda. Manzi, I will never forget. Naangalia hivi nasema ni wapi naenda? Ninakaa hivi kama mwenda wazimu. Nilijipiga ngumi moja hivi nikasema hii ndege itaniacha hapa na kitanirama.
watu wanasema hiyo takila, wengine wanasema sitawahi jaribu tena. Kwa hivyo ni kakali.
Nikakali. Hamkuona venye nilikunywa kule venye nilidance na Bigi. Venye nilikuwa nainua miguu.
We na ulidance.
Ama mkuona? Niliona hizo video asubuhi.
Alafu wale huwa hawalewi. Alafu wao huwa hawalewi.
Sasa venye mimi nilijua wale hawalewi.
Eh, eh.
Nilifanya hivi, nilichukua hizo tu glass, nilikuwa naeka maji nafanya cheers. Juu pale pale kuna kwanga na sherehe. Nilikuwa naeka maji najifanya nimekateremana alafu nafanya cheers.
Unaonanga kuna sherehe. Watu wanaona hata sahii. Hata sahii wameita big ni sherehe, wanasema wanakunywa na wanakesha.
Lakini but wale ni vibe.
Wamemwagia kabisa.
They are very nice people. Na kuna food like you feel like at home.
Yeah, wananikalia vibe poa. Alafu wanapenda watu.
Wako vibe. Wanapenda watu, they are so welcoming.
Wanapenda watu.
Maana ukifika pale wewe unasikia ni kama kuna watu walinikaribisha Seattle, ni hiyo family.
Ehe.
Hawapendi kutaja by the way kwa TikTok. They are very nice people. They are very hardworking people.
Huyo mwenye amekupigia
They are like those people. Hakuna family.
na hiyo nyumba vile ni kubwa.
Ara, hey, acha. They are very na hawapendi drama, they are very wako na respect. Manze wako na respect yao hata.
Hawapendi. Na wajua kabisa huwa hawapendi. Mimi huongea nao pia kwa yaitwaje? Face time.
They are very nice people.
Hawapendangi drama.
Very nice. Na wanajua kupika.
Hawapendi.
Guy, unapikwa food unasema my God.
Eh, eh,
Wanapika different foods, yani unakula hivi unasema ui, wanajua kupika. Very tasty food. Na mapombe hapo. But wala hawalewi. I think wamezoea wana chase vizuri. Na kwamba inakuwa sherehe poa.
eh.
Wanakuwa na sherehe poa, yani huwezi boeka. Kila you need those parties sometimes, unajua. Sherehe inabamba manze.
Of course.
Ilifika mahali na kule unawekewa unakwambia unasukuma wewe kunywa. So I think hata huyo mumama mwenye ananifyetuka aliambiwa kunywa. Mimi makini nilichukua maji nikajifanya hivi, nikaanza kuweka hiyo alafu nawaambia cheers tunaruka, lakini nakunywa maji juu mimi nitajua nitazima nitaenda hospitali. Nilianza kujificha na maji.
Ah.
Yeah, mpaka I think nilipatwa nikiweka maji nikapigwa ngumi, lakini ile tu yani mchezo like tu ile fun for fun.
Na pombe ni nyingi Pesh. Oh. Na Pesh, pombe ni nyingi.
Na zile pombe ni expensive, sio kama ni rahisi. Ile chupa kubwa nanunua na $80 na wanaweza nunua kama chupa hata saba ama sijui ngapi, 10. Pale wale watu kuna do.
Mi wanapenda sherehe, hata hiyo kumuita Bigi wanamuitia tu sherehe. Wamemwambia njoo, njoo tulewe, njoo hapa tulali. Mpaka nikatamani nikasema wale huwa hata waboeki, hawajui hata kama wako Amerika wale. Ah, mimi napenda hizo.
Wale nakwambia Pale kuna vibe, pale huwezi kwanza ukiwa na maisha yako like umefocus ukiwa uko na kazi yako vizuri na unakula party weekend, you are good to go. But ukitaka maisha yako iharibike, weka hiyo party from Monday to Sunday, utakuwa frustrated. Unajua lazima uko unajituma ndo uenjoy ile sherehe.
Lakini wale huwa wako weekends pekee kama ni kila siku.
Wale ni weekends, wale wanajituma, wale wanajituma, hata wanaweza kunywa 4 am, 4 am watu wameachana na pombe na watu waende kazini.
Wow.
Yeah. Hey, very hard working, very nice. Wale nao
Hata wao wenyewe unaona vile wanaishi.
Are very beautiful.
We.
My goodness. Huko ndo kama kuna place nilienjoy.
Hey. Mimi nilionyeshwa hiyo nyumba nilishtuka.
Kama kuna place
Unajua kama mimi wanaongea kwa FaceTime.
nani Mauritius? Nashindo kiniambia unapendwa na nani? What do you mean?
Niliona hiyo nyumba nikasema oh my God. Mimi mnasema ati matajiri ni wale tunawasikia wakiongea.
Bonge.
Sasa hao ndo matajiri.
Kule nilifika manze nikasema we, bonge la nyumba fresh, very beautiful, everything beautiful.
Eh.
Alafu wako so welcome manze. Ushaifika mahali unasikia ni kama uko home. Hata kule kwa Steve unakaa mkundu uko nje. Juu utapigwa lini?
Eh.
Kwa Steve hujui utafukuzwa lini?
Hata afadhali sahii amwendaji kwa Steve. Steve anapeleka watu mbio.
Mimi nilikuwa na Bigi kwa Steve.
Steve hayuko welcoming.
Nilibembeleza Bigi nikamwambia, nilienda kwa Steve nikaambia Bigi tutoke hapa. Tutoke hapa, hatujui tutapigwa saa ngapi. Juu hujui utatukana saa ngapi ufukuzwe.
Eh, Steve hayana hiyo roho ya kuwelcome watu. Hiyo ndo shida yake. Tokeni, tokeni kwa nyumba yangu. Wanaambia hata mtambo hivyo na Big. Wale wako na roho poa sana mtu na bibi yake. Very good people.
They are very nice people.
Mimi nawapenda ajabu.
Nawapenda wale ni vibe mazee, wakiwa ni vibe na wako focused. Hey, are very beautiful. Kwanza dem mwenyewe ni mrembo. We, hey.
Eh,
Hata Chale mwenyewe they look good together.
wacha.
It's a very nice family.
Eh, sana.
Huko mimi ndio nilienjoy, like huko ndio nilisikia ni kama niko home. Hata sijawahi invitiwa mahali nikasikia.
Na si mbali na mahali Big wanakaa. Okay, hiyo kirende yote mahali inakaa si mbali mbali.
Huko kwao bali huko kwao ni mbali. Kwa kina Bigi, Kemi, wale kina Joy Joy au wanaishi around. Wale una pull na 10 minutes ushafika. Kwa Steve Nice wale una pull na 15 minutes maximum.
Oh. Oh.
Lakini hilo sasa una pull na 1 hour, 1 hour 30 minutes ama 1 hour something.
Eh.
Wale wako mbali kidogo.
Oh, ni mbali. Okay.
Una drive na 1 hour plus.
Okay.
Yeah, but hata usikiangi hiyo 1 hour kama ni kitu.
Well, at least ume catch up. Eh?
Usiangi kama hiyo 1 hour ni kitu. Watu wanaingia gari wakapiga sherehe. Kule kuna sherehe man.
Raha eh?
Kule kuna sherehe. Juu watu
Wanasherehe wale 24/7. Like mimi nikiona vile wao wanakaa wanakula, wanapika, hata huyo mwanadada huyo mwenzako si alipelekwa pia huko.
Sitaki kuongea.
Eh?
Kuna we hiyo wacha niwache. Ndio hakuna.
Ah, sema kimafumbo na useme juu juu. Sehemu yenyewe anakuongelea na mafumbo.
Wacha basi niongee na mafumbo.
Vile sijakuwekea ungejisikilia najua hata ungeropo kwa mengi eh?
Wachana na huyo mama, haki hata sina shida na huyo mama. Yaani hata ana fight. Yaani mwambieni hata kunywa brufe na tulia achukue bwana yake. Waondoke. Yaani mwambie ataumia roho, yaani hata siko huko haki.
Hata mngepeleka mbali. Eh, alifanyaje?
Wacha sasa nikwambie, sijui kama kuna mtu ana record. Sasa kule kiliuma. We, but I don't think but yule mama alikuwa wazimu akaanza kutukana hiyo familia, alitukana kila mtu, walipeperushwa waliondoka.
Kwa nini?
Unajua hizo pombe ni mbaya kama hujazoea.
Wacha.
Hiyo nimekwambia teremana.
Ai.
Kama una hiyo kitu lazima uweke na chesa. Kama we si mtu wa pombe, manze kunywa hiyo kitu utafyetuka. Lakini hata si mimi nilikunywa na sikutukana mtu. Anyway, mi pombe yangu nikikunywa pombe yangu, ngoja nikwambie pia
Mbona mkuweka wine? Hawana wine.
Kwani Mwakio na record bado nasikia yako?
Hai rekodi ya nini ya kwenda wapi? Halo.
Ah, okay, si ndio nashangaa.
Unanisikia? Halo.
Unaongea kwa ah, imetoka ama sasa ndio nasema unajua
Labda sisi ndo tuna ama ni network.
Mimi hata afadhali hivyo. Mimi hata nikikunywa pombe zangu.
Unanisikia?
Pombe zangu nikikunywa mimi nazima.
Imeisha.
Imeisha.
Ni network yangu.
Mimi afadhali mimi
Nimerekodiwa, nimejipata kwa mabloga hata nimechoka. Sasa hata yaani naenda mambo.
Mimi pombe zangu nikikunywa, hizo Matekila. Makizo matekila mimi nikikunywa either nilale ama ni dance, lakini kukosea mtu heshima, kutukana.
Hakuna wines huko, red wine?
Ziko, lakini watu hawataki hizo manini. Watu wanataka matekila.
Oh. Ati the game wanasema Mwakio is recording for what? Ngoja nikublock.
For what? Alafu unapata ile chupa kubwa ni 80. Kule Amerika watu wako na do. Manze unapata ile chupa kubwa ni $80. Mtu anakuambia anachukua hata sijui chupa ngapi. Manze zinapangwa, mtu analipa bill almost 1000. Na One hey.
What?
Mpaka unabaki unasema na kule Germany watu wanakimbizana na zile wine za 1 euro.
Kwani US pombe zao ni expensive?
Kule si kama huku Germany. Huku Germany pombe ni cheap. Kule vitu ni expensive juu hata ukipata nguo unaweza pata nguo ya $80, ukifika kwa kulipa unalipa almost 90. Inacalculate mpaka na tax juu. Si kenye kimeandikwa hapo. Hata mafood, hata food nilishtuka, hata food unaletewa bill, unaambiwa food iko hivyo alafu inaongezwa na hizo matax. Like sijui kwa nini wanaweka extra, si weke tu direct tu basi. Like I don't get it.
Ati pombe gani hiyo $80 it's cheap.
But anyway.
Sasa blessed girl kwenu ni cheap lakini ni cheap ama ni kwenu Unaona
Si cheap. Ni hizo tequila ile chupa kubwa ya gold. Kama ni 80 ukinunua 10 hiyo ni pesa
10.
Haiwezi kuwa 8000. Ukinunua 10 800.
800.
Unaona? Na hiyo ni hiyo ni 800, umetoa 800 umespend tu kwa ni 800, si ni times 10.
Ai,
8 times 10. Na hiyo ni umespend tu kwa pombe. Like na hawa like hey, mimi nilienjoy. Kama kuna mahali nilienjoy by the way ni huko. Huko nayo nilibambika.
Basi lakini pale kuna vibe, wacha tu nikwambie ule ukweli. Pale. Yaani hata mimi mwenyewe nikiambiwa niende Amerika naweza tamani kushukia Seattle.
Pale kuna
Kwa hiyo rende. Yaani vibe.
Wale watu ni vibe. Yeah. Hata kina Joy Joy ni vibe kushuka.
Napenda.
Alafu napenda venye wakimeet. Wakimeet mashisha zimetengenezwa, mashisha zimepangwa. Yaani zimepangwa watu wako. Alafu ukiangalia hivi unapata kuna ugali pale, kuna spinach, unapata kuna nyama ya kuku, kuna sijui maze zimepangwa zina yani appetizing. Alafu unapata wamepanga ma fruits. They know how to hey, unakaa unasikia kama uko home. Unaangalia hey manze, mimi nilipenda like
Wewe kuchukua na kwenda tu kuwarm.
Yeah, hata kuna kuwarm, zile ziko moto. Ziko moto zimepangwa. Unakula anytime yani hey, that family, may God, they welcomed me. I wish hata huko hata ndio naweza kata kama siku mbili ama tatu huko ndo ningesikia
I wish hapo ndo ungeshukia hapo.
Nayo nilienjoy. Alafu ni familia ina ni familia ipendi kelele, ipendi stress, inataka tu wa fun tu kila mtu, unaona? Si watu wa kelele.
Unaona nimekwambia wameng'ang'ana kumwita Big njoo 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 ili waende wanywe wa have fun.
Juu Big ni vibe. Big is a vibe. So Mwakio mimi nitoke live, nitaka kumaliza kutoka hapa nisi Na alafu
Hakuna nini hiyo baridi Pesh.
Ah, nimeweka 38 degrees. Ina alafu ina heat ndani.
Okay. Sasa walala hivi alafu uende zako out.
Nitatoka hapa saa ngapi? Sasa ni 9. Nitatoka hapa 20 saa 3 usiku.
Oh. Sawa mama. Ah, thanks for your time.
Nitakwenda out.
Ah.
Yeah, okay.
Aya. Bye mama.
Okay, bye bye. Bye.
Bye. Hey guys, tume catch up.
So wadau, I hope hakuna mtu, I hope watu wangu kama mnanipenda, I hope sijakosea mtu. Hiyo decision yenye nimemake ndio hiyo, no turning back, nothing. It's just like that. Peace, like peace. Manze, life is too short. We can't fight every day. Wacheni tulale kidogo. Tulaleni kidogo. Mimi naenda kukula saizi alafu nilale kidogo. Sawa wadau. Peace is paramount. We, hii mambo ya kuvuta vuta kwa vita manze, vita saa yote. Alafu maybe hata umetoka job umechoka unaitiwa vita. Napenda vita by the way, kama niko idle. Napenda violence sometimes, but hii imekuwa too much. Kila weekend violence manze. Kila weekend kutukanana, kudhalilishwa. Kutukanana hata si shida, lakini kudhalilishwa. Kama si vile amelambwa angekutafuta. Juu kama si vile amela. Hii ni apple juice peke yake. 100% apple juice. Haina kitu ingine. But forgive him please. Mimi nimemforgive, mimi sina shida na Big. Sina kama nimemforgive everything. Sikuforgive, unaweza kuforgive mtu tu. Hizo vitu like nimemforgive but sitaki anything, any relationship yani. Tutakuwa tuna mituku tunacheka. Sitaki kujirudia. So I gotta go. Wacha nitoe maji. Nitoe hii kitu nioge vizuri. Alafu niende niangalie nitapika nini. Alafu nilale. Nilale kidogo 2-3 hours. Christian has to go football 10. Sasa 9:11. Wacha nimwamshe. And football. Leo kuna football, wako na ile tournament zile matumia. Asichelewe. Bye bye guys. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.